Huyu hapa sikaga naondoka huyo au?
Kwani humu ndani mbona vimbwanga haviishi?
Eh, makubwa. Huyu si ndio aliaga naondoka huyu? Wewe mpumbavu. Wewe. Vipi tena kulala chooni? Wewe si ndio uliaga unaondoka wewe au?
Yaani hapana. Yaani nimejikuta tu nimelala. Na wakati nimeondoka.
Uelewi nini bana wewe, acha kutubabaisha wewe. Siku hizi umeanza kunywa pombe wewe. Eh? Unatuona si watoto wadogo, si ndivyo?
Kwani mbona humu ndani vibwanga haviishi?
Humu ndani hamna vimbwanga wala vimbwenge. Kwa mtu kulala chooni kwa kujitakia, tena kwa makusudi. Sikiliza nikwambie, Zaitu. Huyu sio mtoto mdogo, mtu mzima. Anajua analolifanya. Umenielewa? Wewe, inuka twende ndani. Inuka twende ndani. Wewe, fanya shughuli zako, asikushughulishe huyu.
Shoga yangu. Kwa hiyo kunileta kote huku umeamua kuja kunisikia huku leo?
Unaona ajabu bwana wewe. Nimekuja kusikia shoga yangu kwa sababu hapo unajua mama Hamisi kaniambia naye pia anataka kusuka, ushaona? Kwa hapa nikaona cha msingi nitakapomsuka mama Hamisi hapa neno nikusuke kabisa. Kwa hapa nimeua ndege wawili kwa jiwe moja dada. Na isitoshe chengine nimekuja kusukia huku ili mradi tuongee. Si unajua mazingira pale nyumbani shoga yangu. Pale hata nisingekwambia kitu chochote. Ila sasa ujue mimi nimefikiria kitu. Ujue Zaitu hapa tukisema tulale hapa itakula kwetu.
Kwa nini?
Kwani mama anatokea pale nyumbani? Hapa mimi nina wazo. Ubaki tukamwite mganga shoga yangu kimya kimya. Aje hapa.
Ah, wewe unaye una hatari. Haya, kwenye majumba ya watu ukimuita mganga akija kuamka yasiyojulikana tena ukija kuamsha mengine.
Wewe nawe bibi we. Lini kutelipi kwanza kwa mfano? Kwanza mbona nipo kakasi? Au mazingira yanayoendelea pale nyumbani wewe unahusika eh?
Ah, mimi sijahusika tena wala hata sikutii ukakasi ndugu yangu.
Ah.
Lakini mimi na wala sihusiki na hii hali yangu. Ushauri wangu tu, kama mambo yamekushinda ni bora tu kahama ndugu yangu. Lakini hao unataka kuyaleta wewe.
Sasa basi, kama hiyo hali yako na wewe mwenyewe pia unajihofia. Mimi hapa nitakachokifanya, naenda kumuita mganga, anakuja hapa. Waswahili wanakwambiaje? Unataka kumwaga mboga, wewe mwaga ugali.
Mwenzio leo kalazwa chooni.
Nani tena?
Aka mwenzangu, mambo ya mume wa mtu hayo. Ukitaka ukirudi kagonge mlangoni kwao.
We nawe unaweka utamu afu unaushizia kati, lakini mimi msimamo wangu uko pale pale.
Mm. Sawa mama. Mimi yangu macho tu.
Utayaona sana mwaka huu.
Bwana, yani kuna mambo yanaendelea kikweli yani. Yani tumekuwa kama vile tunachekesha nchi. Kwa sababu yani kuna mambo yanaendelea, yani kama kuna vipicha picha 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 fulani hivi yani kaka, huwezi amini yani. Yani wewe acha tu ndugu yangu, mambo yanaendelea huku yani ni vitu vya ajabu kabisa, huwezi amini. Halafu cha kushangaza yani ukitaka kufanya jambo fulani basi lazima kuna kitu kitatokea tu yani. Yani inavuruga kabisa lile jambo, huwezi amini. Yaani kiukweli mimi inafikia wakati mpaka naogopa na nahisi kabisa yani kaka mimi nitahama hapa nyumbani. Yaani nitahama kabisa, nitahama yani. Sawa basi, lakini mimi chochote kile kinachoendelea mimi nitakufahamisha, japokuwa mimi nakutegemea sana wewe kaka. Fanya hivyo. Fanya hivyo bwana. Maisha matamu kaka bwana. Matamu. Tunapoenda tupajui.
Ah, si unajua bora ufanye jambo ukiamini kabisa kwamba huko unapokwenda Mungu hayupo, alafu usimkute. Lakini wewe unafanya dhambi na unaamini kabisa Mungu yupo. Alafu unaenda unamkuta. Ah, kaka utaeleza. Basi sawa bwana kaka, tutawasiliana. Fanya hivyo na kutegemea bwana, mwenzio silali bwana. Haya sawa basi sawa. Haya. Jamani ulimwengu. Ulimwengu na walimwengu. Na walimwengu wenyewe ndio sie. Mimi tena nasema kwa nguvu. Lakini sikia hawa.
Vipi?
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamejaa moyoni.
Hivi kumbe mwanamke ni mshenzi sana eh?
Kwani
Kwa hiyo hivi Zuu unaona mimi kama mjinga, si ndio? Yaani unaniona mimi bwege, eh? Unaona mimi fala.
mbona sikuelewi?
Nisikilize. Hivi naomba nikuulize kitu kimoja. Hiyo mimba ni ya kwangu au ni ya nani?
Umeweza kuchanganyikiwa eh? Kwa mimi humu ndani mimi nalala na nani? Yaani mimi humu ndani naishi na nani mpaka unaniuliza hivyo?
Zuu, nisikilize. Hiyo sio sababu ya wewe kulala na mimi ndio itasababisha kwamba hiyo mimba itakuwa ya kwangu mimi tu peke yangu. Hapana. Mimi nakuuliza kitu, naomba unijibu kama ninavyokuuliza. Hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ni ya kwako.
Una uhakika hiyo mimba ni ya kwangu? Shika hiyo. Shika. Soma hiyo message.
Pendo lililojaa visa vioja, yani moja kwa moja
Kwa hiyo wewe unaona mimi mjinga, si ndio? Mimi ninakuthamini, nakujali, nakupenda, naacha kufanya vitu vyangu vyote nafanya kwa ajili yako.
shauli tatu na
Unaniona mimi zoba, si ndio?
hafanikiwa tamani
Afu leo kirahisi rahisi tu unakuja kuniambia mimi mimba ni ya kwangu. Na huyo anatuma message ni nani?
wewe piga magoti kwa wako Mola, badilike usiaibike.
Sina kuuliza. Eh? Afu mimi naongea na wewe, wewe umekaa kimya. Unamaanisha nini?
Haimaanishi nimekaa kimya kwamba ninafurahi. Ila nimechanganyikiwa, yaani nimechanganyikiwa nawaza hii message imetoka wapi?
Unachanganyikiwa na nini? Kitu gani? Wakati kila kitu kipo wazi. Eh? Unachanganyikiwa na nini? Wewe unafanya nini mjinga, unafanya nini zoba, si ndio? Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Mimi sio mjinga Zuu. Afu mimi naongea na wewe bado umekaa kimya.